Sauti bado ni ndogo, nataka wenzetu wa Istiqaama nyingine watusikie. Istiqaama oye!
Oye,
Wakurugenzi safi!
safi sana.
Walimu oye!
Oye.
Na wanafunzi je? Haya. Ndugu mkurugenzi wa Baraza la Mji Wete, ndugu mkurugenzi mkuu wa skuli ya Istiqaama, ndugu mkurugenzi mtendaji wa skuli ya Istiqaama, ndugu mwalimu mkuu wa skuli ya Istiqaama, ndugu viongozi wengine section leaders, ndugu walimu, ndugu wazee mliofika wote hapa katika sherehe yetu muhimu sana leo, mabibi na mabwana, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamani, kwa kweli leo kwanza labda nianzie na kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuanzie na hilo kwanza, kwa kutujalia, kutupa afya, akatupa pumzi zake na tukaweza kukutana leo katika siku ambayo kwangu mimi naita ni siku muhimu sana sana sana. Na pia niwashukuru wakurugenzi pamoja na walimu na waandaaji wote ambao wamejiandaa katika kutayarisha siku hii adhimu ya leo ambayo ni Parents Day, siku ya wazazi. Nasema asanteni sana. Lakini pia niwashukuru ndugu waalikwa wote, mkurugenzi wa baraza la mji pamoja na wazee wote ambao wamepata mwaliko huu na kufika hapa ili kuja kuona shughuli ambazo watoto wao wanazifanya. Kwa kweli watoto hawa wanafanya kazi kubwa sana sana, kazi ambazo imetayarishwa na walimu. Kwa hivyo ndugu walimu, nawapa hongera sana kwa hilo.
Asante sana kwa niaba ya walimu wote.
Katika kikao hichi tulikuwa tunamtarajia Mheshimiwa Waziri awepo hapa, lakini kwa bahati ya majukumu mengine ya kazi hakuweza kufika. Pia tukamtarajia Afisa mdhamini awepo, lakini naye akashindwa kufika hapa. Lakini nimefika mimi mratibu wa idara ya mafunzo ya walimu Pemba, ambaye nawakilisha viongozi wangu hao. Kwa hivyo naomba muone kama Mheshimiwa Waziri kafika hapa au afisa mdhamini kafika hapa.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Na pia nina salamu zao ambazo nitazizungumza hapa. Kwa hivyo naomba tuwe pamoja, ndugu wazee na ndugu walimu na viongozi wengine katika kukamilisha shughuli yetu hii. Nianzie kwanza na kumpongeza msoma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni kitabu kitukufu ambacho amekitengeneza Mwenyezi Mungu mwenyewe ambacho hakina shaka ndani yake. Kwa hivyo nampongeza msomaji Qur'ani pamoja na wale wote waliotoa maelezo kuhusiana na masuala ya Qur'ani. Lakini pia kuna mambo mengine yalifanyika, swala la nyimbo. Kwa kweli nyimbo hapa niliona vijana wametoa nasaha zao sana, furaha, na wamekuwa na bashasha kubwa ambazo zilikuwa nazungumzia masuala ya nyimbo, ambapo nyimbo iligusia masuala ya wazazi pamoja na walimu. Nawapongeza sana watu wa nyimbo. Lakini kulikuwa na kasida na nashida ambazo pia zilikuwa zinazungumza mambo mbalimbali. Napongeza sana hilo, na pia napongeza mavazi ambayo yametayarishwa kwa watoto hawa. Scout pia napongeza, scout ni safi sana, walikuwa na ukakamavu hali ya juu, na lile gongo lilikuwa sio gongo, lile lilikuwa ni bunduki, kuonyesha jinsi gani vijana wetu walivyoiva. Kwa hivyo pia watayarishaji wa scout nao nawapongeza sana. Kulikuwa na masuala ya mashairi pamoja na masuala ya ngonjera ambao pia nayo yalitaja mambo, walikuwa jitayarisha vizuri sana, kwa sababu walikuwa wanaonyesha masuala ambayo yalikuwa yanakwenda na katika swala zima la nidhamu, uadilifu pamoja na mambo mengine. Lakini pia kulikuwa na mchezo wa kuigiza ambao walijitayarisha vijana pale, na pongeza sana vile vile jinsi gani ambavyo walikuwa wamejitayarisha. Na kwa kweli katika masuala ya shairi la mwisho ambalo lilikuwa limezungumzwa, nathubutu kusema kwamba wamebeti kwanza, napongeze watu wa shairi wale.
Mimi nasema kwa kweli wale watoto wametayarishwa sana sana sana, kwa sababu nilikuwa nafikiria watakuwa na makaratasi pale kusoma mashairi yao waliotangulia nyuma, lakini wameweza kusoma beti nyingi sana ambazo zilikuwa zinawapongeza walimu wao bila ya kukamata karatasi yoyote. Ni jambo la kuwapongeza sana.
Mashaallah, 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 mashaallah.
Nasema waliotayarisha kundi hili asanteni sana.
Shukran.
Mimi nilikuwa sijapata kusikia sifa za walimu, lakini nimesikia leo walimu wakitaja na masomo yao mbalimbali hapa. Walianzia wakurugenzi mkuu Masudi hapa pamoja na wengine, na kila mmoja alitaja na sifa yake. Kama hivyo ndivyo basi, na mimi sifa zile nazichukua ili kwenda kuhamasisha katika shule nyingine, si za private tu, lakini hata za serikali, kwamba jamani, Istiqaama mkaone.
Mashaallah,
Jambo jingine ambalo nilikuwa nataka nizungumze pia ni kuhusiana na swala la risala ambayo imetaja. Sitaki nichukue muda wenu mrefu sana kwa sababu kuna masuala ya utoaji wa zawadi hapa baadaye. Lakini baada ya shukurani na sifa hizo ambazo shule ya Istiqaama imejipanga au imejitayarisha, mimi nataka niseme tu kwamba swala kama hili kama litakuwa linafanyika kwa shule nyingine nyingi, kwa mfano hizi za private, basi zitasaidia sana, kwa sababu kwa ninavyohisi naona kwamba utaratibu kama huu ni mzuri, na utaratibu huu kama unaendelea kila mwaka, naomba uendelee. Na mimi nahakikisha na nataka nichukue juhudi za maksudi kuhakikisha kwamba hapa Istiqaama, kwa sababu wao ndio waliotualika kwa mara ya kwanza, basi tunaleta viongozi wakuu wa serikali kuanzia waziri na hata rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar.
mashaallah. Takbir.
Tujipange mapema tu ili Mheshimiwa Rais tuweze kumwalifu mapema, na mimi nasipeleka salamu zangu hizi kwa Mheshimiwa Waziri ambaye na yeye atazungumza na rais, ili mara nyingine tukijipanga tuweze kumwalika rais ili tuweze kupata baadhi ya mambo au katika changamoto yetu aweze kutatulia. Nimesikia risala ambayo ilikuwa imetaja mambo mengi, lakini pia nimefarijika kuona skuli hii. Kwanza taarifa za shule kama imeanza mwaka 2010 na ikiwa na wanafunzi 70, lakini hivi tunavyosema leo shule hii ina wanafunzi 470. Mashallah, kiasi kupongeza sana.
Mashaallah. Ahsanta, ahsanta, la ahsanta wahida ahsanta ihsana.
Mimi naamini kwamba hii si swala la kubahatisha. Kama ilianza na wanafunzi 70, kama ingelikuwa shule hii haifanyi vizuri, basi wangeporomoka wanafunzi wakawa 30. Lakini leo tumeanza wanafunzi 70, leo tuna 470. Hii bila shaka ni kutokana na juhudi za walimu na uongozi wa skuli kuona kwamba hii skuli inaboreka kutoka siku hadi siku, na vile vile kuona kwamba wazee wamejenga imani kubwa na hii skuli kwa sababu ya matayarisho yao, usomeshaji wao, vitendo vyao, lakini pia katika masuala ya dini yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo hili ni jambo la kupongeza sana kwamba sasa hivi shule inapanda juu zaidi, inakwenda mbele hadi mbele. Na mimi nasema kwamba utaratibu huu ni mzuri, na nimeelezwa hapa kwamba skuli sasa hivi ishafika form 1. Tuna mategemeo inshallah ikiendelea, ikiwezekana tuendelee mpaka form 4 na form 5 na form 6 tumalizie hapa hapa.
Insha Allah.
Na wenzetu walianza kama hivi. Kwa hivyo na sisi nafikiri tunao uwezo wa kufanya hivyo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujaliwe hivyo. Na viongozi wetu hawa, kiongozi na kiongozi mkuu, mkurugenzi, mkurugenzi mkuu, mkurugenzi mtendaji pamoja na walimu na wengine wote, awape hekima na busara, na wazee washirikiane na uongozi huu pamoja na walimu na wanafunzi ili tuhakikishe masuala hayo yanafanikiwa. Tukimwomba Mungu inshallah Mungu atatupa.
Amin insha Allah.
Nimeambiwa skuli hii ina primary, ina nursery, primary na sekondari, ambapo sasa hivi wanaanza kidato cha form 1. Ni jambo la kufurahia sana sana. Nilikuwa naulizia hapa kwamba je, skuli hii vipi imeshashiriki katika mchakato wa kuingia katika mitihani ya taifa, lakini kwa bahati nzuri mwalimu mkuu akaniambia subiri utapata taarifa, na nimepata taarifa hapa kwamba wanafunzi ambao walifanya mitihani ni wanafunzi 33, na kati ya hawa wanafunzi 4 walipasi michipuo. Hongereni sana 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 sana.
Asante sana.
Hili ni jambo zuri kabisa, na naamini kwamba mara nyingine watatoka wanafunzi hapa wenye kipaji maalum. Katika maelezo ambayo nilizungumza katika risala, nilipata taarifa hapa kwamba skuli hii imekuwa mara nyingi ni mshindi wa kwanza kiwilaya. Hili ni jambo la kushukuru sana katika kila sekta kwa somo mbalimbali. Naomba mkurugenzi baraza la mji alisikie hili, na kwa maana hiyo baadaye tutamtaka mkurugenzi Atayarishe zawadi maalum kwa sababu imekuwa na ushindi wa kiwilaya. Mkurugenzi hatoki, tutamwambia bwana. Na kwa sababu leo amekuja tutamwambia, na inshallah taala kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakwenda vizuri. Haya, kuna changamoto hapa ambazo zilitajwa. Miongoni mwa changamoto ambazo zilitajwa hapa, kwanza ni ulipaji wa ada, kwamba hauendani na wakati. Hili ni moja katika changamoto ambazo zilitajwa katika risala. Nataka nitoe nasaha tu kwa wazee wangu wote kwamba jamani, skuli hii ni tofauti na skuli nyingine za serikali. Hii skuli kwa kweli uendaji wake ni lazima kuwe na uchangiaji ambao utaweza kuwasaidia watoto hawa kuweza kuendelea na masomo yao. Hata kama skuli kwa mfano itapata ufadhili, lakini swala la uchangiaji wa watoto basi ni swala ambalo ni muhimu sana. Kwa hiyo nataka niwanasihi wazee wangu kwamba wajitahidi, wachangie kwa wakati ili waweze kuwafanya hawa walimu na wao waweze kuhamasisha kufundisha kwa wakati, kwa sababu mnapochangia ndio mtakapofanya shule hii iweze kuwa na uhai na kwa ajili ya kuendeleza gurudumu la watoto wetu. Na mifano ishaonekana, watoto wanne wamepasi michipuo, tunataka nini? Kwa hiyo tuwafanye watoto hawa wasi wanne, mara hii tunataka watoto hawa 20 au zaidi. Tukijipanga tunaweza kufanya hivyo. Lakini pia kuna swala la wazee wengine wanakatisha watoto masomo yao, pia ni jambo ambalo limezungumzwa, kuwakatisha skuli. Ningeomba wazee pia nitoe nasaha kwamba wasiwakatishe watoto, waendelee kuwabakisha hapa na baadaye wahimize watoto kuendelea kusoma katika skuli hii, kwa sababu hii skuli inaonekana sasa hivi imepata mwamko mkubwa na matokeo ni mazuri na inakwenda vizuri. Swala jingine ambalo limezungumzwa hapa ni swala la vitabu vya kusomea, kwamba shule inahitaji vitabu vya kusomea. Hili nataka nimwambie mkurugenzi mkuu pamoja na mkurugenzi mtendaji kwamba pale wizarani, Wizara ya Elimu, tumeandaa utaratibu wa kugawa vitabu. Hili nalichukua na inshallah taala, kwa sababu tumefika mie hapa, nitalichukua na baadaye nitazungumza na afisa mdhamini wangu tuangalie uwezekano wa kuleta vitabu hapa kwa kadri inavyowezekana. Swala jingine nilizungumza hapa ni kupatiwa mafunzo kwa walimu. Hili ni swala ambalo linanigusa mie ndani ya idara yangu. Sasa hilo nawahakikishia mbele yenu kwamba hilo swala nitalifanya mimi mwenyewe. Hili sihitaji nani wala nani, nitalifanya mimi mwenyewe, na natamka rasmi kwamba nitajitahidi kuwachukua walimu hapa katika mafunzo yoyote ambayo yatatolewa siku ile kama nitaingiza, na pia wanafunzi tutawachukua nao kwa mafunzo kama wenzao ambao tunapa mafunzo. Hilo nalibeba mwenyewe.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Swala jingine ni swala la maabara. Mimi pamoja na mkurugenzi wangu wa idara ya mafunzo ya ualimu tutajitahidi nalo hili kuliangalia nini tufanye ili tuhakikishe kwamba hii skuli nayo kutakuwa na uwezekano wa kupata hiyo maabara, lakini pia na vifaa vya maabara, kwa sababu karibuni hivi ilitolewa vifaa vya maabara, lakini tulikuwa tunaangalia zaidi skuli za sekondari, lakini kwa sasa hivi tutajaribu kuangalia nayo Istiqaama ili tuhakikishe nayo hivyo vifaa hivyo, basi itatupia jicho tuweze kuangalia kwamba ili shule ya ufundishaji wa maabara inaweza kuendelea vizuri. Swala la watoto kuwapeleka skuli nyingine, mkurugenzi kaligusia hapa. Unajua skuli zetu za Unguja hii imekuwa ni kikwazo. Kuna skuli nyingi tu za private ambazo nyingine au takriban nyingi imekuwa kama ni mkakati wa skuli za private kwamba wanafunzi wawabakishe katika skuli zile ili kupata mwelekeo mzuri. Sasa hili ni swala la maelewano baina ya wazazi pamoja na skuli yenyewe. Kwa kweli mimi nashauri kwamba wale wazee ambao wanaondosha watoto wao hapa wawabakishe hapa, na imani kwamba baadaye hii skuli kwanza itajitangaza, kwa sababu watoto wazuri, tuangalie mfano mzuri ni skuli ya Fidel Castro. Skuli ya Fidel Castro pale wanapeleka wanafunzi wenye vipaji maalum. Mwisho wa mwaka unakuta wanafunzi wote wanapata division 1, division 2 na mwisho division 3, hata division 4 hamna. Hii ni kwa sababu wanafunzi wale wanachangiwa na skuli mbalimbali za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nafikiri tunaelewa hilo. Sasa kwa sababu hiyo unaweza kuiona skuli inafanya vizuri sana, lakini inachangiwa na skuli nyingine kwa wanafunzi waliopasi michipuo au wanafunzi ambao wana vipaji maalum. Kwa hivyo na hapa tunaweza tukaanza hivyo. Darasa letu ndo kwanza linaanza sasa form 1. Wakibakia wanafunzi wenye vipaji hapa au wanafunzi wazuri waliopasi mchipuo, na imani form 2 watafanya vizuri, form 3 watafanya vizuri na form 4 watafanya vizuri zaidi.
Na wanaweza kupatikana wanafunzi wenye vipaji kama skuli za wenzetu ambazo wanafanya. Kwa mimi nawashauri tu wazazi kwa hili nalo, mimi nafikiri ni mshauri mkurugenzi mkuu kwamba tukae na wazazi tuwaite siku maalum wazazi hawa tulijadili hili tufikie mwafaka, na ikiwezekana hata na mimi mnialike ili na mimi nije nitoe mchango wangu katika hilo. Jambo jingine napenda niseme tu kwamba swala la mashirikiano katika jambo lolote ni swala muhimu sana. Kwa hivyo mimi nilikuwa nahimiza mashirikiano ya viongozi wa skuli hii pamoja na wazee wote. Jamani, swala la mashirikiano ni swala muhimu sana na ni swala ambalo litatufanya skuli hii iweze kunyanyuka na kusonga mbele zaidi. Bila mashirikiano hatuwezi kufikia popote. Sasa tutakaposhirikiana katika sekta yote, mafanikio yanapatikana. Kwa hivyo nawaomba wazazi wote pamoja na walimu pamoja na uongozi, mambo yetu ya ndani yabakie ni ndani, lakini vile vile tuhakikishe kwamba tunajenga mashirikiano makubwa sana ili tuhakikishe kwamba tunawasaidia hawa watoto wetu. Mkurugenzi kasema hapa kwamba tumesaidia serikali. Ni kweli, kwa sababu shule hii hapa wanafunzi wote hao wangekuwa wanaendelea katika shule za serikali, lakini sasa hivi alhamdulillah shule yetu hii hapa ipo, na kwa kiasi fulani niseme kwamba mzigo mkubwa wa serikali ambao imebeba skuli hii pamoja na skuli nyingine. Ni jambo la kufurahisha. Tukiangalia kwa mfano, kuna skuli ile pale ya vitongoji ya jeshini ile, wana kiwango kizuri sana. Mimi nataka siku moja tufikie nao kama wenzetu wale, na tuandae utaratibu wa kuandaa wanafunzi na walimu. Na mimi nataka niseme pia kwamba kuwe na utaratibu maalum wa kuandaa hizi test za kila wiki au za kila mwezi, ili wanafunzi wale wenye kipaji maalum wapatiwe zawadi japo kama ni ndogo. Lakini pia hii itasaidia kuhamasisha wanafunzi wengine, japo kuwapongeza kwa namna yote ile. Hii itasaidia wanafunzi wengine kuweza kujitayarisha, na hii itasaidia pia kujitayarisha na masomo yetu. Kwa mkurugenzi mkuu na mkurugenzi mtendaji, naliomba hili ni kama utaratibu haupo ufanyike. Utaratibu unafanyika katika skuli nyingi za Zanzibar. Kwa hivyo na hapa kama utakuwa upo basi uendelezwe. Hii itasaidia sana kuboresha swala zima la elimu na watoto wetu. Mwenzangu kampongeza mwanafunzi ambaye ana mahitaji maalum, na mimi nampongeza na nafurahia sana swala hilo. Inshallah taala, sijui kama zana zipo za wale wanafunzi hazipo, lakini naomba uongozi baadaye uniambie kama zana hizo zipo sawa, kama hazipo mimi nitaonana na mratibu ambaye anahusiana na elimu jumuishi pale ofisini ili waweze kupata yule mwanafunzi zana ambazo zitaweza kumsaidia kuendelea na masomo yake. Nimepewa maelezo hapa na Mheshimiwa Waziri ambaye ametoka afisa mdhamini nizungumzie swala la udhalilishaji, lakini nimefilisiwa na watu wa utenzi, kumbe lenyewe linajulikana hapa, kwa sababu niliambiwa swala hilo nilizungumze sana. Imekuwa ni tishio sana swala la udhalilishaji katika maskulini mwetu, si hapo tu, lakini katika madrasa mbalimbali siku hizi swala hilo limekuwa likifanyika kiasi cha kwamba kwa kweli walimu wetu wanatutia aibu, tuseme ukweli. Juzi tulikuwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya, alikuwa anakemea sana masuala ya dufu, na mimi nimefurahia masuala ya dufu kidogo kuachizwa kwanza kwa muda huu kutokana na hali ilivyo, kwa sababu watoto wanarudi usiku, wanarudi hawaeleweki. Kwa hivyo kapiga marufuku dufu mheshimiwa mkuu wa wilaya Micheweni. Lakini pia masuala ya kuangalia TV za nje zinasaidia, zinachangia vile vile. Sasa swala la udhalilishaji sasa hivi katika skuli zetu za primary na sekondari limekuwa ni kubwa sana kiasi cha kwamba kwa kweli hata Mheshimiwa Rais juzi alikuwa analizungumza sana. Mkurugenzi, naomba nikwambie hilo. Mheshimiwa Rais juzi kapata taarifa na alikuwa anazungumzia sana swala la udhalilishaji katika maskulini mwetu, swala ambalo limekithiri. Lakini bahati nzuri katika utenzi uliosoma na wale wanafunzi wametaja swala hilo la ubakaji, udhalilishaji na unajisi wa kiume, lakini pia wamezungumza swala zima la watoto kufanya matendo mabaya. Kwa hiyo jamani, nataka linalo nilizungumze, niwaambie tu kwamba swala hili tunatakiwa tuwe makini sana na tuhakikishe kwamba watoto wetu wakitoka hapa wanafika salama majumbani kwetu, na wakitoka nyumbani wanafika hapa salama. Kama kuna tuana masuala ya tuition, basi kuwe na utaratibu maalum wa kuweza kufuatilia watoto hawa ili tuhakikishe kwamba watoto hawa wako salama. Na kama kuna kitendo chochote ambacho kinafanya na mmoja wetu wenzetu ama mwanafunzi au mtu mwingine, basi kitendo hicho kichukuliwe hatua kwa haraka sana ili kuhakikisha kwamba wimbi hili linaondoka kabisa. Nataka niwaambie kabisa sasa hivi kumetoka toleo maalum kwamba skuli yoyote ambayo aidha iwe na serikali au ni skuli ya private ambayo itakuwa swala la udhalilishaji litakuwa linaendelea au limekithiri, hiyo skuli itafutiwa leseni yake. Naomba swala hilo lisije likatokea katika skuli yetu ya Istiqaama. Ni jambo ambalo ni baya kabisa kabisa kufutwa leseni kwa sababu ya vitendo hivi. Naamini inawezekana skuli hii haijawahi kutokea swala kama hilo, Lakini ni vizuri kutahadharishana ili kwamba lisije likatokea, kwa sababu hata kama si mtoto wako lakini ni mtoto wako. Akifanyia kitendo hicho udhalilishaji, hakuna mzazi hata mmoja ambaye anafurahia mtoto wake kufanyiwa kitendo cha udhalilishaji. Na sasa hivi kwa kweli kuna vikundi maalum, kuna watu maalum, kuna mtandao maalum ambao wamejiandaa na kufanya shughuli hizo maskulini mwetu. Dada zetu na kaka zetu wa sekondari katika skuli mbalimbali za Pemba hapa imethibitika swala hilo. Na wakati mwingine mtoto ukimwita anakueleza ukweli wa mambo ulivyo kabisa. Na vitendo hivi vinazidi kutoka siku hadi siku. Tunapata kesi mbalimbali zinahusiana na swala la udhalilishaji, watoto wananyanyaswa katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo ndugu walimu, ndugu wakurugenzi na ndugu wazee, tuhakikishe kama watoto wetu tunafuatilia ili kuhakikisha swala hili tunatokomesha kabisa. Lakini jambo jingine ambalo nataka nizungumze kwa haraka ni swala zima la viwango vya usemeshaji. Nataka niwaambie tu walimu kwamba wazidishe jitihada na hamasa kubwa ya usomeshaji, wakumbuke kama hii ni skuli ya private na skuli za private inajenga ushindani. Ili kumtaka mwanafunzi afike hapa Istiqaama, na maana lazima wewe ufanye competition na skuli nyingine. Hii taarifa ikienea, tumepasisha wangapi? Na kitu cha mwisho ni swala la kupasisha wanafunzi. Tumepasisha wangapi? Tumepasisha wanafunzi watano, tumepasisha 10. Mwanafunzi aliyeko mkoani anampeleka skuli fulani bwana, kwa sababu skuli bwana inapasisha hivi, ndio taratibu wa skuli wetu zilivyo. Tutajitangaza sisi hapa kama tutatoa wanafunzi wengi zaidi katika kiwango cha taifa cha ufaulu. Kwa hivyo nataka niseme hilo, mitihani sasa hivi imekaribia, tutayarishe kambi maalum kwa wanafunzi wetu wa darasa la 6 ili tuhakikishe kwamba kile kiwango kilichokipatikana wanafunzi wanne mara hii waweze kuongezeka zaidi na zaidi na zaidi, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia. Kwa hivyo tufanye kambi hiyo na tuhakikishe walimu kwa njia moja au nyingine tunalifanyia kazi swala hilo ili kujenga mustakabali wa kuongeza kiwango cha watoto, ili kuijengea hamasa hii shule, ili wazazi wajenge imani na skuli hii, ili watoto wawe wengi bora zaidi. Watoto wakiwa wengi bora zaidi, ina maana na wazee pia na walimu pia watafurahika, kwa sababu faida zitapatikana mbili: mtoto kupasi, lakini mwalimu ile pia na mtoto mzazi anapata furaha, lakini pia na skuli nayo inapata tija kwa kunani. Jambo jingine ni kwamba sasa hivi wizara inapitia swala la mtaala na tumepewa agizo kwamba hapa kwamba tutashirikisha walimu hapa katika swala zima hilo la mtaala, ili na wao waje watoe mchango wao katika mitaala mipya, kwa sababu ili kwenda sambamba na hali ya sasa ya ufundishaji. Lakini pia nataka nilisemee swala jingine kwamba kiwango cha ufundishaji cha walimu, especially methodology, kuanzia lesson plan, daily record, assessment na mambo mengine, tuhakikishe kwamba walimu vitu hivyo wanavyo na wanavifanyia kazi. Lakini ikiwezekana pia, na sio ikiwezekana ndio ilivyo hasa, ni kusema kwamba ni vyema wana walimu watumie visual aids na teaching aids hata za kisasa, local teaching aids, na waendane na mfumo wa sasa wa lesson plan pamoja na mabuku manne ya kazi. Lakini pia walimu wafundishe kwa vitendo. Mwalimu wanafunzi kufundisha kwa vitendo anajenga ufahamu mkubwa zaidi kuliko ni mwanafunzi iko utampa lecture. Na hii itasaidia katika kuboresha kiwango chao cha elimu na kupanyua upanuzi wa akili yao, kwa sababu mwanafunzi akinusa, akigusa, akishika, ndo pale anapata kujenga kumbukumbu kwa muda mrefu. Walimu walioko hapa ni wazuri. Mwalimu Adimu mnamfahamu, ambaye ni mkurugenzi mtendaji, ni mwalimu ambaye amesomesha siku nyingi, na kuomba Mwalimu Adimu pamoja na mkurugenzi mkuu pamoja na mwalimu mkuu muongoze jahazi hili na muhakikishe kwamba walimu wenu wanatimiza wajibu wao vile inavyopasa, na ikibidi kama kuna mwalimu pengine labda kuna mapungufu fulani, muiteni mzungumze naye kwa busara kwa lengo la kuwanyanyua watoto wetu. Baada ya hayo, labda niseme kwamba Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali inashukuru sana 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 kwa mwaliko huu na changamoto hizi ambazo zimo katika risala, na waahidi kwamba nimetakiwa nizichukue, nitampelekea afisa mdhamini na baadaye atajua wapi azipeleke, kama ni kwa waziri au sehemu nyingine, ili kuhakikisha kama changamoto hizi zote zinafanywa kazi na maslahi yanapatikana katika swala zima la kuboresha ufundishaji pamoja na walimu wetu wa Istiqaama. Istiqaama oye! Labda kwa kumalizia tu nimshukuru Mwenyezi Mungu na kusema kwamba wizara ina imani kubwa sana na inashukuru sana kwa kutoa mwaliko huu kwa wizara, na hili nitalichukua moja kwa moja, na inshallah itakuwa wizara itakuwa karibu sana pamoja na nyinyi ili kuhakikisha kwamba hizi changamoto ambazo zimezungumzwa hapa zitafanywa kazi Katika hali yoyote, kwa namna yoyote. Baada ya kusema hayo, nasema asanteni sana.